Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumerudi tena hapa kwa Prezzo Logistic Mouldings, na usisahau clients wangu niliwaambia venye tunasonga na kujenzi nitakuwa nawaonyesha kila kitu. Cause hii nyumba niliwaambia nimejenga juu ya mlima, na watu wengi walinijua ile interview tulifanya na Lynn Ngugi. Hata nitawaonyesha venye hata Lynn alikuwa anasema ile siku alifika. Lynn alifika huko akauliza, wa Prezzo na hii shimo utaifanyia nini? Lakini sasa nataka kuwaonyesha ile shimo venye tulifanyia. Kitu ya kwanza ukiangalia pale hii side iko hapa, hii ni barabara yangu ya kuingia hapa kwangu. Na ukiangalia hii barabara ya kuingia hapa kwangu, hii side nitaweka cabro. Ukiangalia pale niko na flower bed, niko na perimeter wall pale na kuna flower bed zile ziko pale. Sasa ile kitu nataka kuwaelezea hapa sasa ndio hii. Hii kaukuta najua watu wengi watakuwa wanaulizana na hii kaukuta ni ya nini? Cause hii mlango yangu ya hii nini, kuna main gate na kuna main door. Nikiingia hapa kuna hii sasa, nimekuja hapa nimedesign, tutaweka kitu inaitwa staircase. Njoo tuone, tutaweka staircase hapa, yote tunaweka staircase. So ukiingilia kwa ile mlango utakuwa sasa unapandia hapa, na hizo staircase zote tunaweka terrazzo. Hizi staircase tunaweka terrazzo. Ukiangalia hii ukuta watu wanaweza kuwa wanaulizana hii imekatwa kwa nini? So hii kuna ile mataa itakuwa inawekwa hii side na the other side kule itakuwa inamulika sasa kabro chini. Kwa hivyo ukitembea hapa usiku hata uangushe sindano utakuwa tu unainama unaichukua. Na kuna bado kuna mataa ya electric fence, kuna mataa ingine pale juu, na mataa yangu yote nitakuwa nikitumia solar. Nitakuja niweke solar, sitatumia stima. Stima itakuwa ni very expensive. Mimi nitatumia solar. Na huku juu pia, hapa juu tutakuja tukatie mataa. Kwa hivyo ukiingia hii boma yangu usiku, hao itakuwa ni runda Ukambani. Ndio maana unaona nimetengeneza hii kaukuta, ndio kabro ikanyange pale na ikuje this side. Hiyo ni sehemu tu ya gari kupandia pale, lakini watu wakikuja hapa kwangu mtakuwa tu mnapitia hapa. Mkikuja housewarming mtakuwa tu mnapandia hapa. Kesho tutakuwa tunakorogea hizi staircase, tutakuja tutoe hii red soil yote, tufunge mbao, tuweke BRC na ndio sasa tukorogee. Hii ni nyumba nimejenga juu ya mlima, na ndio mnaona hata landscape, najua watu wengi wana nini, landscape yangu by the way imefurahisha watu wengi. Watu wengi wamevutiwa na kazi yangu. Kazi yangu hata watu wengi wamekubali, na ndio maana unaona mi landscape ndio najifanyia kila kitu. Mi ndio na design hapa kwangu, sina architect, sina engineer, sina contractor. Hizo vitu zote ni Prezzo mwenyewe. Hata mnaona kazi yangu venye inavutia kila mtu, ndio maana mnaona sasa tunaendelea tu polepole. Mi nataka, cause hii ilikuwa ni dream yangu, ilikuwa ni my dream nikiwa class 6, ndio mnaona najenga hivyo pole pole. Mi by the way sina haraka, hata kama ita take how long, lakini juu Mungu yupo, Mungu mbele. By mwezi wa saba wa sita kila kitu nitakuwa nimemalizana nayo, kabro nini, fountain kule. Hebu tuende niwaonyeshe kwanza. Unaona flower bed venye ziko, na hii flower bed unaona chini tunaweka claddings hapa, sitaweka rangi juu kuna tume backfill na red soil. Chini nitakuja niweke nini, nitaweka claddings. Hii tu molding peke yake ndio tuna paint peke yake. Unaona hizi zote ni, unaona hizo maua, pia kuna taa. Hizi zote zitakuwa ni mataa. Mataa hapa kwangu ndio mingi, yaani tukiwakisha usiku hata jirani akipika hakuna kuwakisha taa, nitakuwa namulika, naenda kumulika ile ugali. Unaona venye imekuja, nikakuja kuna hii curve, hii curve ni ya flower bed ndio imesonga hivyo ikaenda hivyo. Pia tumekuja nikamaliza na hii curve. Na ukiangalia so mtu akitoka pale, mtu akitoka kule na hizo staircase hapa sasa ndio atakuja anafika hapa sasa anateremka na staircase. Hapa nataka kujenga kitu inaitwa fountain. Hapa nitaweka fountain. Hapa nitaweka fountain. Fountain ndio nitakuja nini kujenga hapo. Ukitoka kwa gate pale, ukipanda na gari ama ukitembea na miguu, utakuwa unapatana na fountain hapa. Na hiyo fountain yake round nitasurround sasa na nini, kuna maji nitaweka mataa hiyo ya fountain, na kuna sehemu nitakuwa naweka unga, nitasianga unga, Nitakuwa naweka pale, nataka ndege zikuwe zinakuja zinakula hapo na zinakunywa hiyo maji. Ha? Hii si ni runda, hii ni runda. Jo sasa nataka tuongelelee hapa sana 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 sana. Nakumbuka watu wengi wamekuwa akiniambia "Prezzo, niliwatch interview yako kwa Lynn Ngugi na mi nashindwa ile shimo tulikuwa tunaona huko, yani umejenga nini, kuna shimo." Unajua hiyo time hakukuwa hivyo. Hata ndio maana tukimaliza hii nyumba yangu kila kitu inafaa tuende house tour na Lynn ndio awaletee before na after. Cause tulikuwa huku na kulikuwa kumekauka, hii yote ilikuwa ni shimo. Ile shimo mlikuwa mnaona ndio hii tuli backfill na nikapanda nyasi, na hii nyasi yangu hata imetisha watu wengi Runda, Karen, tumefanya landscaping mingi huko pia Kitonga Garden Resort. Sasa ile shimo ingine mlikuwa mnaona mali nimekanyanga, hii yote nimejenga na nime backfill na ready soil, na ndio tumepanda nyasi hapa. Hii ukiangalia hizi taa zote na hata hapa nimekanyanga, mi nimekanyanga juu ya maji. Hii yangu ni 98,000 liters. Hiyo maji ni mingi sana. Kuna kitu nataka kuambia Wakamba, hata si Wakamba peke yake. Ukikuja sasa, wacha tuongelelee huku Ukambani cause mi ni Mkamba na huku ni Ukambani. Wakamba, ile shida tumekuwa nayo sana na inafaa tu change. Ukienda kujenga nyumba yako hata kama ni ya room tatu, jaribu ujenge underground tank. Ile shida tumekuwa nayo pia, hata kama tutakuja kudrill borehole, ile shida imetukumba sana. Unapata mzee amejenga nyumba kubwa, anaingia pale town tu ananunua tangi mbili tu za nini 10,000 liters, 10,000 liters amenunua tu, anasema mimi niko na tangi mbili tu za plastic na ni hivyo. Maji yote mvua ikienda kunyesha, hiyo maji yote zikijaa kwa hizo tank, ile maji ingine yote before nini, kabla mvua ishe, hiyo maji yote tu unapata gata ame disconnect, hiyo maji yote tu inaenda na mto. Hii tangi yangu tu imejaa juzi, na ile maji imebeba kwa hii tank ni mingi sana. Na pia niko na tangi outlet, niko na tangi ingine iko pale chini, bado hiyo hata maji haijafika mahali. Na hii mvua yote imenyesha hivyo, niambie hizo tangi hii ijae, ile ingine hii imejaa, ile ingine ijae, na ninataka kujenga standi za matanki. Hiyo maji, hakuna maji yangu hata moja itakuja kupotea, hata dot hivi ya maji, hata tone hivi ya maji, hakuna maji nini yoyote itakuja kupotea. Hiyo maji nita collect, cause ukiangalia gata zangu za ile nini closed gazebo, main house, hii nini hii gazebo, gate pale, hiyo maji yote nimeleta kwa hii underground tank, na hiyo maji yote tume nini, pipe zimepitia chini na tumeitengenezea manhole, zote zinapitia chini inakuja kuingia kwa hii tank, na hii iko zimejaa, iko na outlet ile inapitia chini kwa hii garden yangu inatoka pale chini. Kuna tangi ya pale chini, kuna tangi nimejenga pale chini na nime backfill tena hapo juu. Huwezi jua kama niko na tangi ingine. Mi niko na tangi mbili na hii imejaa, ile ingine iko kule. Hiyo maji yote inaenda hivyo. Kwa hivyo Wakamba, tujaribu tuangalie sana, tujenge underground tank. Na underground tank ukijenga nini, ukianza kuchimba, jaribu uende ukafikie mawe. Ukifikia mawe pale, unakoroga sasa na nini, unafunga chuma, unakorogea, unachukua mawe, unajenga ile mawe ngumu, unajenga kwanza underground tank yako vizuri. Ukimaliza kujenga pale, unarudi tena unafunga chuma ile juu ya kokoto, unafunga chuma tena, unakuja ile chuma inapanda kwa zile mawe na unapima kama inchi 9, unanunua zile board, unaenda sasa ukifunga, unakorogea ile nini, unakoroga kokoto ukimix sasa na nini, simiti, kokoto, hiyo yote sasa una nini na waterproof, unakoroga ile shimo yako inakuja kutokelezea. Na kuambia hakuna siku hiyo shimo ita leak. Cause hii ni inchi 8 ya kokoto ama inchi 9, na kuna mawe pale tena inchi 6, inchi 9. Hiyo ni inchi ngapi? 18. Na upige plasta kama inchi 1 ama 2 na uweke sasa nail. Hiyo tangi haitawahi leak. Mimi hata nasikianga watu wanasema Prezzo, tangi zina leak, na hii tangi yangu imekula. Mimi hata juzi nilikuwa naambia client hii tangi yangu, kuna client ako pale Rongai. Juzi tukiongea naye alikuwa ananiuliza, "Prezzo, tangi yangu yako ile umejenga nyumbani, cause nilisikiza the first day venye ulielezea na nikafuata hiyo method, imecost pesa ngapi?"
Mi tangi yangu imekula 1.8, ile tangi hii inakanyanga hapa. Na hata yeye aliniambia yake imecost 2.1 na alikuwa anaona ni nini, ndio alikuwa ananiuliza wa na hiyo tangi imempeleka, lakini nakwambia hiyo ni maji na hapo naita why leak. Najua watu wengi wamejenga tank na zime leak. So underground tank ni very expensive. By the way inakubebea maji vizuri. Hakuna, ukiangalia hii nini, maji yote yangu nimehifadhi chini na underground tank. Ndio nikijenga sasa standi za matank pale, maji yote nitakuwa sasa napiga ikienda kule juu. Uniambie kama mi nitawahi pata ukame na niko na maji fresh. Kwa hivyo majirani pale wao, watu wa community wakisema kuna kiangazi, utakuwa tu unanipata hapa kwangu tu ni kunyunyizia tu maua maji, unapata pia nasaidia majirani cause ni maji fresh, niko na maji ya kutosha. Hata hii garden yangu najua ni watu wengi walikuwa wananiuliza hii garden yangu haitakuwa inakauka, utatoa maji wapi? Cause sisi kama Wakamba unapata mtu tu ako na kale katangi kadogo na maji tu kakijaa, anakunywa kunywa anapika nayo inaisha. Ndio maana walikuwa wananiuliza hivyo, lakini I have a underground tank ile niko nayo hapa. Pia pale niko na gazebo imetoka, tumeanza rangi. Nakwambia wazee, kuna barabara iko pale. Nakwambia wazee wanakujanga hapa kwangu. Hata kuna huu MP wa Kaiti constituency nimepatana na yeye, anaitwa Joshua Kimilu. Alikuwa ananiambia huyu ni yule kijana nilipita pale, tukaenda mpaka kwake, tukaona zile roofing, tukaona ile molding, akaniambia atanipa kazi kwa zile kazi nimefanya hapa. Na mimi unajua niko kwa kamlima juu na kuna barabara inapita pale chini, so unapata watu wakipita na gari tu wana nini, wanaenda, yani nimewekea watu bumps na hakuna bumps, nimewekea watu bumps na nini, nimewekea watu bumps ya macho. Ukifika pale kwangu, ukitokelezea, ukipatana na hiyo mjengo wangu, huwezi kimbiza gari. Unaona watu tu wanaenda na kamera wakichukua kidogo, watu wanaenda wakizoom hapa kwangu kwa zile kitu nimejenga hapa, macho inawafurahisha. Hata najua wengi hata wana nini zile kazi, hata mtu wengi wameniitia kazi cause wakiangalia hapa kwangu, kweli hii ni kazi, hii si kiki, hii ni kazi inaonekana ile nimefanya hapa, na ndio maana mi napenda sana clients wangu na napenda sana kuadvertise kazi hapa kwangu cause hata client waone. Na kuna kitu nataka kuambia clients wangu wa diaspora, wale tena wako hapa Kenya. Kitu ya kwanza, hata ukienda kutafuta contractor, architect ama nani asimamie kazi yako, make sure umetafuta mtu mzuri. Hakuna kazi, hakuna haja kama zile nyumba mingi tumeenda zimejengwa vibaya, tunaenda tunabomoa, tunarudia. Unapata kitu ya kwanza, najua clients wengi wanaonanga mtu kama Prezzo, wanasema ah, huyu mtu venye amejenga Runda Ukambani ni very expensive, mi sitamuafford. Unaongopa tu bure. Heri uite mtu kama Prezzo, yeye anajua kukujengea, akujengee vizuri nyumba enye utakuja kurudia, kuliko nyumba imejengwa, umetumia pesa, ukuje tena uniite tununue material nilipe. Hiyo unapata, yani nyumba yako ni double, una spend a lot of money. Tafuta mwenye atakujengea. Kama ni kazi ya molding, tafuta Prezzo akufanyie kazi mzuri. Hata huwezi pata molding zangu ati ime crack, huwezi patana na vitu kama hizo. Na kuna kitu ingine nataka kuambia clients wangu, ukienda kujenga nyumba kama hii yangu ama nyumba ile umejenga, before uanze painting, make sure umemalizana na landscaping. Hiyo ni kitu watu hawakuwa wanajua, na unajua mimi singeweza kuelezea watu. Mimi mkuje muone mfano na hapa kwangu. Hebu tukuje tusonge kidogo. Ukiangalia, angalia tu hizo maua, angalia tu hizo maua venye zimeshika hizo maua. Twende ukuje uangalie hii nyasi na uangalie maua kule. Sasa nikiwa nimesimama hapa, angalia tu hiyo nyumba. Hiyo nyumba tumeanza painting na before, cause hiyo tumeanza ni skimming. Before tutakuja before tusungue sasa hizo molding. Nitaingia pale nimalizie sasa PNG ya hapa faranda na nikuje sasa niweke tiles. Ndio sasa ile nyumba hii gazebo tunakuja sasa ninunue black pepper, nikuje nifunike vizuri hizo tiles, tusungue pillars pole pole, hiyo molding yote na tuwekelee hiyo nyumba rangi. Utapata sasa umemalizana na ile kila kitu, ni kutoka tu ukienda au rudi nyuma. Ndio maana unaona Umefanya sasa nyumba kama hii, umemalizana na nini, rangi, kila kitu, unarudi pale unafanya landscaping, unarudi tena unarudia ile nyumba rangi, hata ujui chenye unafanya. Ha? Hiyo ndio kitu naweza elezea nini watu nini clients wangu. Ukimaliza kujenga nyumba, umepiga plaster, umeweka molding, before sasa uanze painting, ingia malizana mambo ya landscaping, cabro polepole, kuja malizana na zile vitu zingine kama ni flower bed nini, malizana nazo. Ukimalizana na hiyo sasa, ingia kwa ile nyumba yako, toka na rangi. Before sasa umalize ile rangi, utapata maua yako imeshoot, nyasi yako imekuwa kubwa. Kwa hivyo wewe sasa ni kuanza kuenjoy. Unaona hiyo nyumba yangu venye nimejenga, hakuna hasara iko mahali, hakuna kazi tunarudia. Kama ni rangi, nyasi ndio hii. Kama ni hiyo rangi, sitakuja ati nimesungua pillars, nikuje nimalize nini rangi na mtu wa tiles hajamaliza. Utakuja kupata anaweza amka ashike tu ile pillar na nini na simiti. Utapata tena nimeanza kulipa mtu anarudia ile pillar, nitaenda tena ninunue rangi. So ndio unapata clients wengi wakipata mafundi wenye hawana ideas, kazi inakuwa ni kurudia kurudia kurudia. Na ndio maana clients wale wote nimewafanyia kazi nawaambia bado kwanza tufanye landscaping. Ukimalizana na landscaping, anza painting. Hiyo itakusaidia vizuri sana na hakuna cost itaenda mali. Tengeneza manual vizuri, drainage ipeleke vizuri, ujue umemaliza. So unakuja kutoka tu na rangi na nyumba yako itatokelezea vizuri, hata hakuna siku utaona vumbi kwa hiyo nyumba yako. Cause mi nimejenga Ukambani, nyumba yangu pale napiga white kwa molding na ukuta nitaweka rafu na niekelee sasa nini light grey. Unapata ati watu wanasemanga mimi Ukambani siwezi weka rangi ya white. Wow, cause wao wamezuia vumbi ikitoka huko inakuja kunguza. Hapana, mimi hapa kwangu hata maperimeter nimejenga, hakuna vumbi inaweza kuja hapa. Labda vumbi iende kwa majirani, lakini naweka white ndio ikuwe ni Runda Ukambani. Nimemalizana na hiyo gazebo, unaona gazebo sasa tunaendelea. Tukimalizana na hiyo main house pale, hebu wazungushie waone main house pale. Naona tunaendelea na mambo ya painting. Tumefika, kuna gazebo iko pale bado ile tunamalizana nao, painting inaendelea. Yani tunaenda step by step tukipeleka hiyo nyumba. Ndio nataka nitoke kwa hiyo gazebo, nikimaliza hizo maundercoat, perimeter, tuingie tupige plaster, tukuje na molding. Ndio nataka sasa watu wangu wa painting venye wanaenda, tutaenda kutoka sasa na ukuta sasa, tukikuja tukuje na cabro, tukiteremka niende nimalizane na gate, na gate yangu nitaweka simba wawili. Najua tena Wakamba watasema wa, si mnajua venye mnasemanga mkiona hao simba wawili hamjai waona Ukambani, utasema amechukua sijui what, I don't know. Lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. So nitaenda kutoka na kila kitu, ndio nikifika kwa gate na cabro sitakuwa nimemaliza sasa rangi undercoat ya mwisho, ni kuenda kutoka nayo sasa nikibeba hivi, tukimalizia kitu kile kabisa. Na mimi nishaoda viti, vitanda, nini, kila kitu nishaoda zote tumeweka vizuri, nimeweka kwa hii nyumba ya my mom, nimeziweka vitu kila kitu, viti. Ndio sasa hiyo nyumba ni kuweka. Na sasa tuite Lynn Ngugi tuende kitu inaitwa house tour. Tukimaliza kuenda house tour, niwaite sasa tukule mbuzi, tuchome kuku, tukule ng'ombe, na musikose kukuja, musikose kukuja tufungue hii nyumba bwana. Fundi wa kwanza amejenga, yani Runda Ukambani, mkuje tujenge, mkuje tufungue hii kitu, tuombe, tufungue, muone ile kazi imefanyika hapa. Ndio hata muendelee kutupea kazi pale kwa mtandao najiita YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, endelea na kunifollow. Tukimbie pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, tuendelee na kunifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP Muthokijwa ako chini, sisi tuko hapo juu. Nambari yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Endeleeni kutupa kazi clients wangu, sisi tunafanya kazi mzuri, wana team Prezzo. Tunawapenda sana mafans wangu, clients wangu, tuendelee na kusubscribe hapo YouTube. Thank you, bye bye, tunawapenda sana.